Na tuombe, na kisha baadaye tusome Biblia zetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tungetaka kutukuza jina lako na kutoa shukurani. Tunajua Bwana unatujali, maisha yetu yako mikononi mwako. Ni wewe umetuweka hapa duniani katika majira haya, ili Bwana uweze kutenda kazi na kila mmoja wetu, uweze kutuongoza na uweze kujitwalia utukufu kutoka kwa maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ulisema ya kwamba ni wewe utapanda na kumwagilia maji usiku na mchana, ili asije mtu yeyote ambaye anaweza kung'oa. Basi ninaomba ya kwamba uzidi kuhuisha neno katika maisha ya kila mmoja, ili Bwana tuzidi kugeuzwa na kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni punje ya ngano. Nasi tunajua pia ulikusudia tuweze kuwa punje za ngano. Ninaomba Bwana uweze kutakasa mioyo yetu, nia zetu Bwana, uweze kuondoa hatia na dhambi na hitilafu, chochote ambacho ni kinyume na haki kiweke kwenye bahari ya sahau katika damu ya Yesu Kristo. Na Mungu wetu, kila mmoja aweze kuwa na kibali chako. Tazama mahitaji yetu Bwana, uweze kutimiza mahitaji ya kila mmoja. Na ninaomba wale ambao ni wagonjwa, wana shida katika miili yao, uweze kuguza miili ili uweze kuondoa maradhi. Tunaweka ibada hii Bwana chini ya mamlaka yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Natazama akatoka mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hapo inamaanisha nabii, katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Yeroboamu ni mfalme wa kwanza wa Israeli iliyopasuka, akasimamia makabila 10. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wake ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Tutaendelea kusoma baadaye tunavyoendelea, lakini ningetaka kuongea juu ya kudumisha neno la asili, kuepuka mitego.
Shetani anaweka mitego kila mahali na ili tuweze kuepuka hii mitego tunahitaji kudumisha neno la asili, si neno ambalo limegoshiwa ama neno ambalo mtu ameleta tafsiri nyingine, lakini ni neno la asili ndilo tunahitaji kudumisha kuepuka mitego ya yule mwovu. Mtu huyu ambaye tumesoma habari zake alikuwa ni nabii kijana, ametumwa na Mungu kwenda kule Bethel. Wakati huo Israeli imepasuka, imekuwa mataifa mawili. Kuna Israeli makabila 10 na Juda makabila mawili, na akatumwa pale kwenda kukemea mfalme huyu Yeroboamu kwa sababu ya kujenga madhabahu ya sanamu. Huyu Yeroboamu wakati alijenga hayo madhabahu, alisababisha makabila mawili katika wana wa Israeli kufutwa majina hapa duniani, yaani kuondolewa chini ya jua. Ndio sababu ukisoma hata wale watu 144,000 ambao watakuja kuokolewa hivi karibuni, wana wa Israeli chini ya baragumu ya saba, chini ya huduma ya Eliya na Musa, hakuna makabila ya Dan na Ephraim. Maana haya makabila, wakati Yeroboamu alitengeneza yale madhabahu ili watu wawe naabudia sanamu hapo badala ya kwenda Jerusalem, hayo makabila mawili ndio walienda kuabudu pale, na hiyo ndio sababu Mungu aliwafuta majina yao kutoka chini ya jua. Vile alikuwa amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba lile kabila ambalo litaenda kuabudu sanamu, Mungu atafuta majina yao hapa duniani. Na sasa tunaona huyu nabii anatumwa pale kwenda kukemea Yeroboamu wakati alikuwa anafanya sadaka ama anatoa sadaka katika yale madhabahu ya miungu ya kigeni. Na huyu nabii wakati ametumwa na Mungu, alitumwa na maagizo, kaambiwa ukisha kuleta ujumbe usile chochote huko Bethel, na ile njia ambayo utapita ukienda usirejee kwa hiyo njia. Na hapo ningetaka tuone ya kwamba ili tuweze kuwa na usalama, ili tuweze tusiingie katika mitego yoyote, ni lazima tufuate neno la asili la Mungu, the original will of God, the original word. Unaona, maagizo ya Mungu, neno la Mungu, lazima tufuate neno la Mungu la asili, tusije tukaingia katika mitego. Ni sehemu ya vita ya kiroho kuweza kujua hivyo. Na jambo la kwanza kuzingatia ni kwamba Mungu hana kauli mbili juu ya jambo lolote. Decision, hana kauli mbili, kauli yake ni moja. Kwa sababu kama Mungu anaweza kuwa na kauli nyingine ama abadilishe nia, ingemaanisha yeye ni kama mwanadamu, sio mkamilifu. Kwa sababu unajua sisi tunaweza kubadilisha mawazo yetu, tunaweza kufanya kauli tofauti na ile tulikuwa tumefanya, kwa sababu sisi si wakamilifu na sisi ni wanadamu. Lakini Mungu wakati amefanya kauli yake ya kwanza ndiyo kauli yake ya pekee kuhusu jambo hilo, na hawezi kubadilisha, kwa sababu hiyo itaonyesha kwamba hata yeye anaendelea kujifunza, ni kumaanisha hajui kila kitu. Na hilo ndilo lilikuwa kosa kubwa sana la Balaam. Wakati Balaam alimwendea Mungu mara ya kwanza, kwa sababu ametumwa na Balak mfalme wa Moab, akaendea Mungu mara ya kwanza akitaka kujua kama anaweza kulaani watu hawa, na Mungu akamwambia usiwalaani kwa sababu ni watu wangu. Balaam alifaa kuridhika na jambo hilo, ajue ya kwamba Mungu hana kauli mbili. Na wakati amerudi pale kwa mfalme wa Moab Balak, ambaye alikuwa chini ya shetani huyu Balak, Balak akamwahidi mambo zaidi, akamwambia vile ambavyo atamuinua, akaahidiwa mambo zaidi ikiwa anaweza kuwalaani. Kwa hiyo akafanya kosa kubwa sana, akarudi kwa Mungu kuona kama Mungu anaweza kugeuza kauli yake. Nabii anasema Mungu hawezi kugeuza kauli yake, hawezi. Lakini Mungu anaangalia mioyo ya watu, anajua ni nani anaweza kutii neno na ni nani hawezi kutii neno. Na akaangalia Balaam akaona moyo wake hawezi kutii neno, kwa sababu kile ambacho anaonea shauku sana ni haya mamlaka na mambo aliyoahidiwa na Balak. Angetaka kujitwalia hayo, na hajali kuvunja neno, ikiwa itabidi avunje neno ajitwalie hayo. Kwa hiyo kile Mungu alifanya, kwa sababu anajua moyo wa Balaam, alimwachia mapenzi ya moyo wake, mapenzi ya kuruhusiwa, lakini si kwamba Mungu alibadilisha nia yake juu ya neno lake. Na mwishowe Balaam akaenda akajaribu kuwalaani, kashindikana.
Sasa kwa sababu angali alikuwa anawachukia, akatengeneza mkutano mkubwa akawaita, na basi wakati amewaita wakiendelea pale, chakula cha miungu ya sanamu kikaletwa pale, uzinzi ukaanza. Sasa Mungu akawajibika kuua baadhi ya wana wa Israeli, na hivyo ndivyo Balaam alikuwa anataka. Aliwawekea mtego wana wa Israeli. Na kosa kubwa sana walilofanya pale ni kwenda pale katika ile karamu ya Balaam. Mwishowe Balaam tunajua aliuawa kwa upanga na akina Yoshua. Na tunajua siku ya leo Balaam yuko kuzimu kwa sababu alikuwa ni mmoja kama Judas. Ni mtu ambaye anasaliti neno kwa sababu ya maslahi ya dunia hii. Alifaa kujua Mungu akisema jambo hana kauli tena. Na muaminio halisi ni mmoja ambaye anatafuta kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Hatafuti kutembea katika mapenzi ya kuruhusiwa, anatafuta kupatikana katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Na tunaweza kuona jambo hilo. Kwa hivyo kijana ametumwa hapa na ujumbe huyu nabii kijana, na Mungu amemwambia usile chochote pale na usinywe chochote pale, na ile njia ambayo utapita ukienda pale, wakati unarejea usipite njia hiyo, upite njia nyingine. Na wakati Mungu anasema jambo, huenda usielewe maana yake yote saa hiyo, lakini kazi yako na kazi yangu kama mwaminio si kumswali Mungu, mbona ukaniambia hivyo? Kazi yako ni kutekeleza kile ambacho Mungu amekwambia, si kumswali Mungu, kwa sababu si lazima nielewe kila kitu, lakini hata kama sielewi na ni Mungu amesema, ninafaa kutii jambo hilo. Ni kama wakati Bwana Yesu aliwaambia watu, na wale watu 70 wakakwazika, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima, kwa sababu mwili wangu ni chakula kweli kweli na damu yangu ni kinywaji kweli. Na wale watu 70 na walikuwa wahudumu na wengine wengi wakaondoka. Na Yesu akageukia wale 12 akawaambia, hata na nyinyi mnataka kuondoka? Nabii anasema hapo ndipo Petro alinena yale maneno ya kukumbukwa daima, akasema, tumwendee nani? Na ni wewe una maneno ya uzima. Sio kusema Petro alielewa kila kitu alichosema Yesu Kristo saa hiyo, lakini Petro kwa sababu alikuwa ni mteule, alikuwa ameshikamana na neno la Mungu katika nafsi yake. Alikuwa sehemu ya neno kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu, na hiyo ndio sababu neno likinena angeweza kushikamana nalo, angeweza kuambatana na hilo neno hata bila kujua mambo mengi. Sio lazima ujue kila kitu saa hiyo, lakini kama Mungu amesema jambo, jambo lako la kwanza ni kutii vile Mungu amesema, ni kuweza kutii vile Mungu amesema. Mungu akipendezwa baadaye anaweza kukwambia maana ya hilo jambo ni hii na hii, lakini jambo la kwanza la muaminio ni kuweza kutii. Na hiyo ndio sababu watu wengi huwa wanajipata katika shida na Mungu, kwa sababu ni watu wa kuhoji kila kitu. Wanahoji kila kitu, na Mungu anataka awe na watu ambao watatii kila kitu. Sio kuhoji, lakini kutii kila kitu. Alafu Mungu akipendezwa baadaye anakuja na kupatia ufunuo hilo jambo ambalo ulitii kwa vile ni Mungu amesema, japo ulipotii wakati ule hukulielewa. Mungu anataka watu wa aina hiyo. Sasa huyu ametumwa kule Bethel na akaleta ujumbe, akampata Jeroboam pale mfalme, anatoa dhabihu pale katika yale madhabahu ya miungu ya sanamu, na akaenda kuleta ujumbe wa kukemea jambo hilo. Na yule mfalme badala ya kunyenyekea kwa sababu ya kiburi, akaamua kumpiga huyu nabii. Na wakati kumpiga mkono wake ukakwama na ukapooza. Asingeweza kurejesha nyuma, hawezi kwenda mbele. Kwa sababu hiyo ni kanuni ya Mungu ya kwamba mtu huwa anapata adhabu kulingana na dhambi yake. Sasa huu ni mkono ulikuwa unaenda kugonga nabii wa Mungu, sasa mkono wenyewe ukapooza. Wakati Uzia alijiinua kuzidi neno la Mungu, Mungu alimpiga na ukoma hapa juu, kwa sababu hapa panasimamia mawazo. Ni kusema huyu mtu wakati alienda kufanya kazi ya makuhani, na yeye si kuhani, yeye ni mfalme, ni mawazo yake aliinua juu ya neno la Mungu ambalo Mungu alileta kupitia mkono wa Musa. Na hiyo ndiyo sababu unaona anagongwa hapa, kuonesha ni kiburi, ameinua mawazo yake juu ya neno. Kuna mfalme mwingine ambaye alikuwa anaitwa Asa, akatumiwa nabii wa Mungu ili aweze kumrekebisha, naye badala ya kuwa mnyenyekevu na aweze kurekebisha, akashika yule nabii akamfunga kwa mnyororo kwa mguu. Na baada ya kumfunga kwa mnyororo kwa mguu, basi yeye mwenyewe mfalme Miguu yake ikaanza kuoza kutoka chini. Mahali amefunga yule nabii katika miguu yake, yake mwenyewe ikaanza kuoza pale chini. Kwa sababu hiyo ndiyo njia ya Mungu ya kuleta adhabu. Mungu huwa analeta adhabu kulingana na vile mtu ametenda dhambi. Sasa huyu Yeroboamu mkono ukakwama. Akamsihi nabii amuombee mkono wake uweze kurejeshwa. Mkono wake ukarejeshwa. Na sasa akamsihi kama anaweza kula na kunywa. Na unajua ndugu na dada, sio lazima ungoje hukumu ya Mungu ili uweze kutimiza jambo fulani. Ikiwa unajua neno linasema kitu fulani, fanya vile ambavyo neno linasema, usingoje jambo lingine pale. Usingoje mpaka uambiwe kama Anania na Safira umefanya hivi na hivi na hivi. Hakuna haja ya kungoja jambo kama hilo, kwa sababu wewe ni mwaminio, unajua neno limesema hivi. Jambo muhimu sana ni neno likikwambia uende kwa njia fulani, unatimiza neno vile limesema. Usingoje mpaka kitu kikutendekee, kikuumize, ama uambiwe moja kwa moja yale mambo umefanya yasiyofaa, ndipo sasa uweze kurekebisha. Ni kama wakati ambapo tunakuwa na meza ya Bwana, kwa sababu meza ya Bwana ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 11 inasema kila mtu kwanza aangalie na achunguze maisha yake, ili wakati anakuja kushiriki meza ya Bwana asipokee laana juu ya nafsi yake, lakini aweze kubarikiwa, lakini asipokee laana. Kwa hivyo wakati mtu anakuja kushiriki meza ya Bwana hatakiwi kufanya hivyo akiwa mwenye dhambi ama akiwa na hatia ambayo hajatengeneza, hajaungama, hajatubu. Maana akishiriki meza ya Bwana kwa njia hiyo, basi atajiletea laana. Sasa watu wengi huwa wanakaa mpaka siku hiyo ndio waweze kutengeneza yale yasiyofaa. Na hiyo ni kuonesha kuna ugonjwa wa kiroho. Kwa sababu hutakiwi ukae mpaka siku ya meza ya Bwana ili uweze kutengeneza mambo yasiyofaa. Paulo anasema mimi hufa kila siku. Ukijua una hatia, usiendelee na hiyo hatia, nenda uirekebishe. Ikiwa ni mahali umemkosea Mungu, uende kwa Mungu na uombe msamaha. Ikiwa umemkosea mwingine, muendee yule mwingine. Na usikae miaka yote ukiwa na hatia, ulikosea mwingine, na kwa sababu ya kiburi unashindwa kumwendea pale kutengeneza. Ukijua umekosea ndugu ama dada, muendee pale uombe msamaha. Hiyo ndiyo njia ya Mkristo. Na usiseme mimi nakaa ngumu ama mimi nangoja yeye aje, akija basi nitarekebisha. Na unajua wewe ndiye mwenye hatia. Neno linakutaka umwendee pale na umuombe msamaha kwa sababu ya mahali ambapo ulimkosea. Unaona, huo ndio Ukristo. Si kukaa mpaka wakati mambo yameharibika ndipo sasa mtu anakimbia kutengeneza. Kuna watu wengi ambao huwa wanakaa namna hiyo, na saidi ameanza kupatwa na hii shida, anapatwa na ugonjwa hapa na huu ugonjwa tunaona hauponi na mambo mengine. Hapo ndio anaanza kutafuta ni wapi alikosea atengeneze jambo kama hilo. Lakini Mkristo ni mtu ambaye anadumisha afya ya kiroho kila wakati, ya kwamba nikijua nimefanya kosa sitakubali liendelee ikiwa hivyo, nataka nitengeneze mara moja. Na ndiyo sababu nabii anasema hata hapa kanisani, ukijua ya kwamba una kitu kidogo katika moyo wako dhidi ya ndugu ama dada, na hata hakionekani na watu kwa sababu kiko katika moyo, anasema ni kosa kwenda kumkumbatia yule ndugu ama yule dada ukiwa na kitu dhidi yake. Mungu akusaidie hilo jambo liondoke. Na kama unashindwa kabisa kumpenda ndugu yako ama dada kwa sababu kuna kitu alifanya, na hata labda hajui kuna kitu alifanya akakukwaza, basi nabii anasema ukienda umkumbatie kwa njia hiyo, na unajua kuna jambo pale, anasema ni unafiki. Unamkumbatia kwa mwili, lakini katika nafsi kuna kinyongo. Anasema ule ni unafiki. Unafaa basi muende kando, muweze kunyosha mambo hayo ili uweze kumpenda kwa njia inayofaa, ili kwamba wakati unamkumbatia basi kule kukumbatia ni kwa dhati, sio jambo la kujifanya kama Mafarisayo, ni jambo la dhati, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo ya watu. Mtu anaweza kuonekana muungwana kwa nje, lakini kule ndani amejaa mauaji, anachukia watu, amejaa kinyongo. Lakini kwa sababu ni jambo lililo katika moyo, watu hawaoni moja kwa moja, lakini hivyo ndivyo moyo wake ulivyo. Ndio sababu unaona ni Mungu peke yake awezaye kukagua mioyo ya wanadamu. Sasa sikiza, wakati huyu mtu ametumwa na Mungu na akakemea madhabahu, na yule mfalme kajaribu kumgonga, mkono ukapooza, Akamwomba basi niombee mkono ukarejeshwa. Sasa akamwambia, sasa njoo nyumbani ule na unywe. Lakini huyu akasema haiwezekani. Mungu aliniambia nisile na nisinywe na nisirudie ile njia nimepitia nikija hapa. Na hiyo ikawa ni hivyo, kwanza akasimama na neno. Lakini sikiza hapa, wakati unapita mtihani wa kwanza usidhani mitihani imeisha. Ukipita mtihani wa kwanza, mitihani haijaisha. Ukipita hili jaribu, usidhani majaribu yameisha, kwa sababu utajaribiwa kwa njia nyingine. Ndio sababu lazima tuwe makini na tuwe alert na tuwe macho kila wakati. Wakati shetani alimjia Yesu kule jangwani na akamjaribu kwa njia tatu: kiburi cha maisha, aweze kujirusha kutoka kule juu kwenye hekalu, kiburi cha maisha hicho. Akamjaribu na tamaa ya macho, aweze kuona falme za dunia, aabudu shetani kwanza ili apate falme hizo, na tamaa ya mwili, tamaa ya macho na tamaa ya mwili, aweze kugeuza mawe yawe mkate kwa vile anajaa baada ya kufunga kula siku 40. Wakati Yesu alimshinda shetani katika majaribu hayo yote, sikia vile Biblia inasema, shetani akamwacha Yesu Kristo akaenda zake kwa muda. Biblia inasema alienda kwa muda, ikimaanisha kwamba atakuja kumjaribu tena. Na alikuwa anajaribu Yesu Kristo kwa kila njia, hata akiwa ndani ya mitume wa Yesu Kristo. Siku moja anaingia ndani ya Petro. Na wakati Yesu anasema mwana wa Adamu atauawa kama vile neno linasema, shetani akiwa ndani ya Petro akaanza kumkemea Yesu Kristo na kusema hiyo haitakuwa hivyo. Ndipo shetani akamwambia yule pepo ndani ya Petro, rudi nyuma yangu. Si kwamba Petro ndiye alikuwa shetani, lakini alikuwa anatumiwa na shetani. Yaani shetani alikuwa anatumia hata watu wa karibu sana kumjaribu Bwana Yesu Kristo. Ndio maana unaona pale shetani alipomjaribu mara tatu pale na akashindwa, Biblia inasema akawachana na Yesu Kristo akaenda zake kwa muda, ikimaanisha atarejea tena. Na wakati unajaribiwa, sister, brother, unajaribiwa na unapita ule mtihani, usidhani ya kwamba ule ni mwisho wa mitihani, utajaribiwa tena. Sasa hapa amejaribiwa na Jeroboamu huyu kijana, na hapo amepita mtihani kwa sababu amesema Mungu aliniambia nisile, nisinywe, wala nisirudie ile njia ambayo nimepitia nikija hapa. Mungu aliniambia hivyo, na hayo yakaishia hapo. Lakini tazama kile kilichofuata hapo katika Wafalme wa Kwanza 13. Sasa tusome kutoka mstari wa 13. Tulisoma mpaka mstari wa 10 tulipoanza. Sasa nataka tuanze mstari wa 11, samahani, mstari wa 11. Tulisoma mpaka wa 10, tuanze wa 11. Sasa atajaribiwa tena huyu kijana, na kile ambacho kitamsaidia asiingie katika shida ni kukaa na neno la asili, the original word. Basi nabii mmoja mzee, huyu ni old timer katika ujumbe, ni mtu wa zamani katika ujumbe, ndio sababu anaitwa nabii mzee. Si lazima mtu awe sahihi kwa sababu ameamini ujumbe miaka mingi. Usikubali yeyote akukoseshe njia eti kwa sababu anasemekana kukaa katika ujumbe miaka mingi. Mungu haangalii miaka, anaangalia neno lake kila wakati. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Kwa hivyo wale vijana walijua kile kimefanyika pale katika yale madhabahu. Walikuwa ni wanawe huyu nabii mzee. Nabii mzee hakuwa karibu, alikuwa mbali. Sasa wakati amekuja akawaambia kile kimetendeka. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Sasa narudi nyumbani kule Yuda. Kamwambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Amechoka kidogo na safari, kwa hivyo ameketi mahali fulani. Kwa hivyo huyu nabii mzee amefikia huyu nabii kijana. Right? Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Jaribu lile limerudi. Vile ambavyo Jeroboamu alikuwa amemwambia, jaribu limerudi.
lakini sasa limepitia mtu mwingine, na hapa sasa ni hatari zaidi, kwa sababu yule ni mfalme, yule hakuwa mtu wa kiroho, yule ni kama mwanasiasa, lakini sasa linapitia mtu ambaye anaitwa a man of God, mtu wa Mungu, kwa sababu pia ni nabii. Na hiyo ndio sababu maandiko yanasema wakati wa mwisho kutakuwa na hatari sana, kwa sababu hizi roho wa Mungu na roho ya Ibilisi zitakaribiana sana, ili kama ingewezekana hata na wateule wangedanganywa. Lakini wateule tunajua hawawezi kudanganywa kwa sababu wao ndio Mungu katika kizazi chao. Karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula, wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana. Sasa anasimama na neno, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Amemwambia vile alikuwa ameambia Jeroboamu. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa amemwambia maneno haya, akamwambia Jeroboamu na akaepuka ule mtego, sababu alisimama na neno na alikuwa tayari kufuata neno peke yake. Lakini sasa ameenda amekutana na jaribu lingine, na hili ni hatari sana kwa sababu linaletwa na mtu wa kiroho. Inaletwa na mtu ambaye anasemekana nabii mzee, seasoned, mtu ambaye ana uzoefu sana kuliko huyu kijana. Sasa inakuwa hatari zaidi kuliko ile mara ya kwanza. Na hiyo ndio sababu wakati unapita hili jaribu, shetani akija kukujaribu wakati ujao, it will be atasharpen sana. Hilo jambo litakuwa smart zaidi kuliko wakati wa kwanza. Kwa sababu aliona pale hawezi kukunasa namna hiyo. Sasa akileta jaribu lingine litakuwa polished zaidi, litakuwa la kudanganya zaidi. Nadhani tunaona jambo hilo, ili kama ikiwezekana sasa aone kama anaweza kukunasa. Hawezi kuja tu vile alivyokuja wakati ule, ataongeza hila zaidi mahali pale ndani. Sasa natumia a man of God, seasoned man of God, mtu ambaye ana uzoefu. Tunaona hapa. Okay? Sikize sasa nabii mzee akiongea. Sasa angalia verse 18. Kamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Sasa unaona ameweza kumuonesha yeye si mtu kidogo tu, si mtu hivi hivi. Mimi ni nabii kama wewe. Na tena kijana akaona kweli huyu mtu hata ana umri. Mimi ni nabii kama wewe. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana. Kwa hivyo anasema ni nabii na anasema vile malaika wa Bwana huwa anaongea naye. So anatumia prophetic approach. Analiendea hii jambo vile manabii huwa wanafanya. Kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako. Anasema malaika amemwambia, mrudishe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Sikia, lakini alisema uongo. Huyu nabii alikuwa anadanganya. Huyu nabii mzee alikuwa anadanganya kwa sababu maandiko yanasema, lakini alisema uongo. Alikuwa anasema uongo, Mungu hajaongea naye. Na tunajua uongo si wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba shetani ni baba wa uongo. Kwa hivyo alikuwa anaongea na roho wa shetani hapa. Na anasema ni hivi asema Bwana. Na huyu kijana akaogopa kwa sababu hili jambo linaletwa na old timer, mtu wa ujumbe ambaye amekaa katika ujumbe kwa muda mrefu, lakini anadanganya huyu nabii kijana. Alright? Basi mtu yule sasa ona mahali alianguka mtego. Ndio sababu nakwambia shetani akikujaribu hapa ukipita mtihani, ngoja mwingine na mwingine na mwingine. Right? Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake, yale ambayo alikatazwa. Na unajua kila wakati Mungu anaangalia neno lake. Hakuna kitu kingine anaangalia, ni neno lake. Ukivunja neno, ile adhabu Mungu anasema itakuandama ama itakupata ukivunja neno, haitakoma kuja. Lazima itakuja ukivunja neno la Mungu mahali. Na hiyo ndio sababu unaona kama unajua umeingia katika hatia, ni muhimu sana kutubu, na tena utubu haraka. Utubu haraka, kwa sababu hiyo inaondoa hukumu ya Mungu. Wakati unajua nimeingia hapa katika hili shida, nimeghafilika katika hili kosa, ukitubu haraka, nabii anasema inaondoa hukumu ya Mungu. Hata ikawa sasa, angalia, ameshakula, amevunja neno, ameenda kupita kile Mungu alimwambia. Mungu ndiye alisema usile kule Bethel, na usinywe. Na Mungu akisema usijaribu kutafuta kauli ya pili. Usianze kuuliza Mungu, kwa nini na chakula Bwana ulisema ya kwamba kinapokelewa kwa maombi na kutakaswa na neno. Usiulize maswali. Mungu akikwambia jambo, fanya vile neno linasema. Na usikubali watu wa kuongoza vibaya ati kwa sababu wanaonekana wana uzoefu katika ujumbe. Mungu haangalii watu wanaitwa old timers. Mungu anaangalia kama watu wamekomaa katika neno. Na hata wakati unaita mtu mzee kiroho, si kwa sababu ya umri. Anasema mzee wa kiroho ni mtu ambaye ana uzoefu katika Kristo. Ni mtu ambaye anaweza kuhesabu miaka mingi tangu alipozaliwa mara ya pili. Huyo ndio mzee wa kiroho. Si kwa sababu amekaa miaka mingi katika ujumbe na labda hajazaliwa mara ya pili. Yule si mzee wa kiroho. Unaona? Sasa ameshavunja neno. Na baada ya kuvunja neno, sikiza kile kinafuata. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana, sasa neno la kweli likamjia yule nabii wa uongo. Neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Sasa neno lenyewe. Na sasa huyu si huyu nabii anaanza kumkosoa huyu kijana, sasa huyu ni Mungu mwenyewe. Anashuka juu ya huyu nabii aliyedanganya aweze kukumbusha yule kijana yale maneno. Neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana. Na huyu ambaye anatumiwa kusema hayo ni yeye alimfanya kuasi. Unajua ina uchungu sana, eh? The same mouth, the same mouth. Kinywa kile ambacho kilidanganyana sasa ndicho kinasema ameasi Mungu. Kinywa kile kile. Unaona jambo hilo? Wala haukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Ni kusema atafia huko tu. Sasa unaona yule nabii, kinywa kile ambacho kilimdanganya sasa kimemwambia maneno ya kweli. Lakini ni stahili amefanya nini? Ameshavunja neno la Mungu. Na hawezi kurudi nyuma. Amefika the point of no return. Hakuna kurudi nyuma sasa. Na akaanza safari yake. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Yule kijana akauawa na simba, ikiwa ni hukumu kwa sababu ya kuasi neno la asili. Akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari, akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba akamrarua akamuua, sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. Sasa ameuawa. Unaona, kwa sababu aliasi neno la Mungu. Na hatutaendelea kusoma, tunajua huyu nabii alichukua ile maiti, huyu nabii mzee akarudi nayo akaizika kwake. Kwa nini huyu kijana aliingia katika mtego? Kwa sababu alikuwa amepita mtihani mara ya kwanza, wakati mfalme alimwambia ale chakula, akamwambia siwezi, Bwana amenikataza. Lakini sasa shetani akafanya lile jaribu liweze kuwa sharp, yani hatari zaidi, akaongeza kiwango katika udanganyifu. Sasa likapitia sio mfalme, likapitia mtu wa kiroho sasa, nabii, na tena si nabii tu, ni nabii mzee. Kwa hivyo ana uzoefu sana. Akamdanganya, na huyu sasa akaona ni kama huyu kweli, ni kama huyu anaongea na Mungu zaidi kuliko mimi. Kwa sababu anasema huyu nabii mzee wakati anamdanganya anasema hata mimi ni nabii na Mungu ameletea ujumbe sasa hivi baada ya wewe kuondoka, akaniambia urudi. Ni kusema unaweza kuona sasa ujumbe nilio nao ni fresh zaidi kuliko wako, kwa sababu Mungu ameleta saa hii wakati umeondoka, na sasa anasema urudi. Na unajua Mungu akishasema jambo hawezi kubadilisha nia yake, anasimama na neno. Na kijana akauawa kwa sababu ya kuondokea neno la asili. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Mungu haheshimu binadamu, anaheshimu neno lake. Sasa huyu kijana hangeangalia yule nabii mzee aseme ninaona ni mzee na anasema Mungu amenena naye, angeangalia vile neno limesema.
Ukitaka usiingie katika mitego ya Ibilisi, simama na neno la asili. Na siku ya leo tuna neno la asili kwa sababu neno limefunuliwa, mihuri saba imevunjwa, Mungu aweze kufunua mapenzi yake. Unaona? Na haya mapenzi ndiyo usalama wetu. Ukitembea kulingana na hilo neno, hutaingia katika mitego ya shetani. Na haijalishi watu wamekaa katika ujumbe miaka mingapi, mtu akileta kitu ambacho ni kinyume na neno, jiepushe na hilo jambo. Hata kama anaonekana na uzoefu na amekaa sana katika ujumbe, jiepushe na hilo jambo. Kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kukosesha wengine. Wako katika ule mviringo wa ujumbe na kazi yao ni kukosesha wengine njia na usalama wako. Na unajua ukikoseshwa si kwamba hutaingia kwenye shida, utaingia kwenye shida. Usalama wako unatokana na kushika neno katika hali yake ya asili. Vile Mungu amesema, unasema hivyo. Mungu akisema jambo, unasimama na hilo jambo namna hiyo. Na unajua Mungu hawezi kugeuza nia yake. Kuna watu ambao wanaona Mungu anaweza kugeuza nia. Mitindo inaanza kubadilika katika miongoni mwa watu wa ujumbe. Mitindo inabadilika, mavazi na yale mambo mengine, kwa sababu wanataka kuwa wa kisasa. Wanaangalia wa Pentekoste, wanaangalia watu wengine ambao si waaminio, na wanaanza kuchukua ile mitindo. Na lile neno haliwezi kubadilika. Hakuna chembe ya neno inaweza kubadilika. Unasikia sister anakata hizi zinaitwa nyusi, Anakata zinakuwa straight kwenye mambo sana, na akiulizwa anasema, unajua mchungaji fulani alisema hakuna shida. Alisema mradi usipake rangi hakuna shida hata ukikata ziwe straight. Na unajua wakati nabii alienda kuzimu mwaka 23, anasema kwamba alipata wanawake kama hao. Na unajua wakati unafanya hivyo, anasema inakupatia sura kama ya paka. You have cat-like appearance. Alafu anasema mchungaji alisema hakuna shida. Kwa sababu ni watu wakiendelea kufanya nini? Kulegeza neno, kulegeza neno, kuondokea neno kidogo kidogo, vile ibilisi anaendelea kuwaongoza katika hilo jambo. Huyu ni shetani akiendelea kufanya hivyo. Na haijalishi ni nani analeta, haijalishi ni nabii mzee yupi analeta, kile kinajalisha ni vile Mungu alisema. Ndio sababu watu huwa wanaingia katika shida baadaye. Yule kijana aliuawa na simba. Mtu anaweza kuingia katika shida baadaye kwa sababu ya kukaidi neno. Ikiwa kwanza umejua neno vile linasema, na mwingine akaja akakwambia jambo lingine kinyume, lakini akakwambia ni ufunuo nimepokea. Kwa sababu nabii mzee aliambia nabii kijana, ni Mungu amenifunulia saa hizi, uweze kurejea ule na unywe. Na mtu anakuambia nimepokea ufunuo, lakini wewe unajua vema kuliko hivyo. Na unajua neno la asili halisemi hivyo, lakini mtu anasema amepokea ufunuo, na ufuata huyo mtu, hutakosa adhabu, utapatana na adhabu. Kwa sababu ulijua mapenzi ya Mungu kwanza. Na hiyo ndiyo sababu usalama wetu na kile ambacho kinatusaidia tusiingie katika mitego ni kusimama na kudumisha neno la asili. Kuna watu katika ujumbe wanakuambia siku za miujiza zimepita, zilipita kwa sababu miujiza ilikuwa ya ndugu Branham. Kuna watu wanakuambia hakuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukiamini neno, kuamini neno kule ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ukiangalia Biblia na uangalie ujumbe, hakuna jambo kama hilo. Kwa sababu Biblia kutoka siku ya Pentecost inakuonesha ya kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu ni tukio ambalo linafanyika baada ya mtu kuamini ujumbe. Na kujazwa na Roho Mtakatifu sio kule kuamini neno. Unaamini neno kwanza, lakini ujazo wa Roho Mtakatifu unakuja baadaye kudhibitisha ya kwamba kile umeamini ni sahihi na kufanya neno hilo kuweza kuwa hai, ili uweze kuwa waraka ulioandikwa na ambao unasomwa na watu. Lakini utapatana na watu ambao wanakuambia hakuna jambo kama hilo, ukiamini neno uko na Roho. Kuna watu wanasema siku za miujiza zimepita na mambo mengine mengi na mavazi. Naona mtu anakuja na kuambia, si ninaona hapa huyu binti yake ndugu Branham, naona hapa hii nguo yake haikuwa ndefu sana, hata mimi nitaanza yangu itafika magoti. Na hiyo ni kuonesha nia yako sio nia nzuri hata kidogo, na hupendi Mungu, humpendi Mungu, na hiyo ndio sababu unahoji namna hiyo. Kuna watu wako hivyo. Na unajua wakati unaanza kulegeza neno inamaanisha ya kwamba utashindwa katika vita vya kiroho. Nabii anasema wakati unashindana katika vita vya kiroho, Silaha yako ni neno la Mungu. Na kama shetani anaweza kukushawishi uweke silaha yako chini, na hiyo ni kusema uweke neno chini, basi atakushinda kwa sababu umeachwa bila silaha. Hakuna mtu anaweza kupigana na hana silaha na anaweza kushinda vita. Shetani akikushawishi uweke silaha yako chini, wewe umeshindwa. You are defeated. Unaona? Wewe umeshindwa. Lazima tuelewe mambo hayo. Na kuna watu wengi saa hizi wanaumia katika ujumbe kwa sababu ya kudunisha neno, kupuuza neno, ati kwa sababu fulani alisema na tunaona kama fulani anaelewa vile anasema. Hata yeye atajibu, huyu ambaye anasema hayo atajibu siku ya mwisho. Mungu anaangalia neno peke yake. Na haijalishi utaonekana wewe ni wa mtindo wa kale namna gani, wewe onekana ni wa mtindo wa kale, lakini uwe na hakika ni neno unafuata. Sio vile mtu mashuhuri alisema akipotosha waaminio wengine. Ni heri ujue ya kwamba unafuata neno hata kama watu watasema wewe ni wa mtindo wa kale. Unasikia watu wakisema kama nabii angekuwa hai siku ya leo, angeona haja ya kuwa na television katika nyumba kulingana na wakati. Unaona jambo hilo, ati angeona haja hiyo. Kwa hivyo nabii pia angeendelea katika hilo jambo. Na nabii mwenyewe alisema Roho Mtakatifu aliniambia nisiweke kwa nyumba yangu. Sasa wewe wakati unasema hivyo ya kwamba nabii angeona kuna haja ya kuwa na moja, unamfanya Roho Mtakatifu kuwa muongo, kwa sababu anasema ni Roho Mtakatifu aliniambia. Sasa unaweza kuona yale mambo yaliyomo na ambayo yanaendelea, na Ibilisi ananyemelea, anaingia katika framework ya ujumbe. Unaona? Na ili uweze kuepuka mtego, uweze kuwa na ushindi, ni kusimama na neno la Mungu katika hali yake ile ya asili, uweze kuepuka hii mitego. Kama huyu kijana angezingatia hilo neno, naambia huyu nabii mzee, Mungu hajanena na wewe, kwa sababu Mungu aliyeniambia nisile na nisinywe hapa hawezi kuleta kauli ya pili juu ya hilo jambo, kwa sababu lazima tujue nature ya Mungu ama asili ya Mungu ni kwamba juu ya jambo lolote hana kauli mbili. Kauli yake ni moja kuhusu kila jambo. Ikiwa Mungu anasema mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja hawezi kuwa mchungaji ama hawezi kuwa shemasi, Mungu hawezi kuja sasa watu wasemekane sasa ni wa kisasa sana, wamepata ufunuo. Sasa ndugu ambaye amewahi kuoa kule kabla ya kuamini ujumbe, ana wake wawili watatu, baadaye ameamini ujumbe, sasa anaweza kuwa shemasi. Huyo sio Mungu. Mungu hawezi kubadilisha neno lake. Hao ni pepo wachafu akivamia watu na kuleta upotovu na kutafsiri neno kwa njia isiyofaa ili kuongoza watu vibaya. Na wakati shetani anafanya hivyo, wakati anakuletea kitu ambacho ni kinyume na lile neno, kama huyo nabii mzee vile alifanyia kijana, anakuja ili atenganishe uhusiano wako na Mungu. Anakuja ili afarakanishe uhusiano wako na Mungu. Nabii anasema Lucifer kazi yake ni kutenganisha watu na Mungu. He is an expert in that. Kutenganisha watu na Mungu. Tusome nukulu hapa tuweze kumaliza. Nukulu ya ujumbe katika ujumbe huu, Kristo ndiye siri ya Mungu iliyofunuliwa. Aya ya 565 anasema, and here is Lucifer at his job again today. Na Lucifer kimaanisha Ibilisi yuko hapa siku ya leo kazini mwake tena. And remember, the Antichrist is not communism. Na ukumbuke mpinga Kristo si komunisti. Hawa watu ambao wameinuka na kusema Putin ndiye mpinga Kristo, yeye ndiye shetani, ni kukosesha, wanakosesha watu. Hakuna mahali Russia itatawala dunia, Rome ndio itatawala dunia. The Antichrist is so close like the real thing. Mpinga Kristo anakaribia sana lile jambo halisi. Kama yule nabii mzee alikuwa ni nabii na huyu ni nabii. Si unaona inakaribiana sana? Nabii na nabii, nabii mzee, nabii kijana. Alright? Itakaribiana sana. It would deceive the very elected if it was possible. Ingedanganya wale wateule kama ingewezekana. Jesus said in Matthew 24, the elected if it was possible. Na Yesu akasema hivyo katika Mathayo 24. Lucifer again is breaking God's unity in man by his limiting the word of God to his reasonings. What he thinks that's right and what he thinks, he breaks the word of God. Lucifer ama Ibilisi anavunja uhusiano baina ya Mungu na mwanadamu kwa kuleta hoja katika neno. Analeta hoja katika neno. Kile ambacho anaona ni sahihi, hicho ndicho analeta Lucifer.
Kwa sababu watu wakiamini kitu ambacho si neno, uhusiano wao na Mungu umevunjika. Mungu hawezi kusimama na kanuni ya imani. Mungu anasimama na neno lake. And the same thing he did in the days of Jesus. Na wakati wa Yesu alifanya hivyo. Jesus said, you by your traditions has made the word of God of no effect. Yesu tunajua katika Marko 7:7 aliambia Mafarisayo, kwa kanuni za imani mnafanya neno likose nguvu. And the denominations by their organized intellectual reasonings has made God's word of no effect upon the people. Madhehebu kwa sababu ya hoja zao za kiakili wamefanya neno likose athari, nguvu miongoni mwa watu. That's right. Mstari wa 568 anasema, now Lucifer comes in the cunningness, Ibilisi anakuja katika ujanja, and breaks the unity of God to man, anavunja uhusiano baina ya Mungu na mwanadamu, just like he did in Eden, vile alifanya kule Eden, by great temptations of promises of self-power and exaltations. Na anakuja kwa sababu anakuonesha ya kwamba ana ahadi iliyo juu zaidi kuliko kile unashikilia wakati huo. Huwezi kuwa na kitu ambacho kiko juu kuliko neno. Alipomkuta Hawa, Hawa walikuwa na neno tayari wamepatiwa na Mungu, lakini anakuja akisema ya kwamba ana ahadi ya juu zaidi kuliko hiyo ambayo itawafanya kama Mungu. Na anafanya hivyo siku ya leo kwa sababu ni yule yule. Ona vile shetani huwa anaambia watu, why? Mbona you might become a bishop if you just stay with us. Unaweza kuwa askofu ukikaa pamoja nasi. You might become a district presbyter ama mkuu wa wilaya, mzee wa wilaya katika dini. Why would you go to something like that? Mbona uende kwa jambo kama hilo? Yaani kwa ujumbe, kwa ukweli. That is Pentecostal, the Catholic and so forth. Na hao ni wa Pentecost na Wakatoliki wote wanafanya hivyo. See, a great false promise, ahadi ya uongo to men to receive power outside the word and promise of God. Unaahidiwa ya kwamba utapata nguvu na utapata mamlaka, lakini ni nje ya neno la Mungu. Ukipata mamlaka nje ya neno la Mungu, inamaanisha umekufa kiroho. You receive power when the Holy Ghost is come upon you, not when you become a bishop or a deacon or whatever it was. Si wakati unafanyika askofu ama shemasi ndio unapata nguvu, lakini ni wakati unajiliwa na Roho Mtakatifu. But Lucifer, it is at his job again. Na kazi ya shetani ni kuvunja ushirika baina ya Mungu mwaminio. Na anafanya hivyo kwa njia ya kuleta jambo lingine ambalo anadai liko juu kuliko kile unashikilia. Ndio sababu nabii mzee alimjia huyu nabii kijana na akasema, japo unasema usile na usinywe, anasema hiyo imepitwa na wakati. Hiyo ulikuwa umeambiwa hivyo, imepitwa na wakati. Mimi Mungu ameongea nami saa hii na akaniambia sasa we are in another age, tuko kizazi kingine, na sasa unatakiwa uje kwangu na ule na unywe. Lakini Mungu hakuwa amebadilisha neno lake ama nia yake, na maandiko yakatuambia alikuwa anamdanganya. Na kijana alipoenda pale, wakati wameketi pale mezani, Roho Mtakatifu anashuka juu ya yule nabii sasa, na sasa anasema maneno ya kweli. Kinywa kile kilinena uongo, sasa kinasema maneno ya kweli, kwa sababu si huyu nabii sasa, ni Mungu akinena, akitumia chombo hicho. Na akamwambia kama vile Mungu alikuwa amekuambia pale awali, ndivyo itakavyofanyika, ya kwamba ukimkaidi utauawa, hata na sasa ni hilo litafanyika. Na baadaye akauawa. Na kuna wengi wanaumia siku ya leo katika ujumbe kwa sababu ya kupuuza neno. Kupuuza neno, mtu anapuuza neno kila wakati. Naona kuna mmoja alikuwa hapa zamani kasema, na mchungaji anaongea sana juu ya hayo makundi huko mitaani. Najua waamini wanaenda wanashikana na watu wasioamini ili wasaidiane kifedha ama tuseme kiuchumi. Na mtu anashikana na watu ambao wanakufuru, wanawake ambao hawawezi kutii waume zao, na unapata mwaminio yuko kule ndani. Na hiyo ndiyo roho ilikuwa na mke wa Lot. Na mmoja alikuwa hapa katika hili kanisa kasema, na sasa vile mchungaji anasema ya kwamba makundi kama hayo hayafai na mwaminio, anafikiri hili neno anafundisha ndilo litaleta chakula juu ya meza. Si unajua watu huwa wanaongea vile wanataka wakati mwingine. Sasa unajua aliposema haya maneno hakuendelea sana.
Kansa nayo ikatembea ikamweka chini baada ya muda usio mrefu. Sasa umesaidika aje ndugu? Neno si la mchungaji, ni neno la Mungu. Lakini mchungaji yuko katika hiyo ofisi mahali ule uvuvio unapitia ili Mungu aweze kuongea na watu. Sasa kama wewe una upamanuzi, unajua ni Roho Mtakatifu anaongea. Mara nyingi anaonya watu, ulikuwa unataka kwenda kwa njia hii na Roho Mtakatifu anakuonya. Unaona? Mahali pengine ulikuwa umeshindwa kufanya nini, wakati huduma inaendelea, Mungu anakupatia leadership, uongozi, pitia kwa hii njia. Tunaweza kuona mambo hayo. Ningetaka tuombe, tutakuja kuendelea wiki ijayo kwa vile wakati wetu naona umeisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani na kulienzi jina lako. Tunajua uhai na Mungu wetu, tunajua kwamba unashughulika na maslahi yetu. Tusaidie Bwana kujasirika kusimama na neno lako peke yake, tusisimame na jambo lingine. Tunajua shetani analeta madai kupitia watu ambao wamejaa hila na ujanja. Tunajua amejaa hila. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba usaidie kila mmoja aweze kuwa na upambanuzi. Biblia inasema tukimpinga shetani atakimbia. Basi tusimame na neno la asili na tusitamani katika mioyo yetu mapenzi ya kuruhusiwa. Tutamani tu mapenzi makamilifu ya Mungu, na hayo mapenzi makamilifu ya Mungu ni neno lako la asili ambalo umefunua. Tusaidie kuimarika Bwana, umimine Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja, kufanya neno hai Bwana, umwagilie maji usiku na mchana, ili mti wa uzima Bwana ukomae ndani ya kila mmoja wetu. Asante Mwenyezi Mungu, tusaidie kwa njia zote. Wale wana shida za kiroho uweze kuwatatulia, uweze kuwatembelea Bwana na kuwanasua Bwana kutokana na mitego ya yule mwovu. Wale ambao ni wagonjwa katika mwili, ninaomba uguse mwili na kuweza kuondoa maradhi yote. Tunaungama kwa mapigo ya Yesu Kristo, tumeshaponywa, na ni kazi ya Roho Mtakatifu kutekeleza uponyaji na kutekeleza baraka zote za ukombozi katika maisha yetu. Mungu wetu, tusaidie kutafakari juu ya neno lako kila wakati, na tusipoteze muda na mambo ya dunia hii, lakini tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo kwa kauli moja. Tunajiweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana uweze kuwa na hatamu na utangulizi juu ya kila mmoja wetu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.